A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukajifunze dua ya Jahdil Bala. Hatari sana hii dua. Hapa tunamaanisha dua ya mtu ambaye amekata tamaa katika maisha yake. Wapo watu wamekata tamaa kabisa katika maisha yao, yaani mtu hali zake zimekuwa ngumu, maisha yake yamekuwa magumu kabisa, au ana maradhi ambako amekata tamaa ya kupona. Basi leo tunakwenda kufundisha dua hii, na dua hii tunafundisha ni dua ambayo tumepewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa sikiliza, ulamaa wanasema juu ya hichi ambacho amekileta Mtume. Ulamaa wakasema hii dua ya Jahdil Bala kwamba wa qawlu jahdil bala, na hii kauli ya jahdil bala ni nini maana yake? Ni kwamba akasema kullu ma asaba al-insan, ni kila kile ambacho kimemsibu mwanadamu, yawe maradhi mazito, yawe matatizo ya kufilisika, yawe mabalaa makubwa makubwa yaliyomsibu mwanadamu, basi haya tunaita ni jahdil bala. Lakini kullu ma asaba al-insan min shiddat wa mashakka, ni kila kile ambacho kimemsibu mwanadamu katika vilivyomsibu vikubwa, katika mashida makubwa makubwa pamoja na mashaka makubwa makubwa. Hadha huwa jahdil bala, hii ndiyo jahdil bala. Lakini kadhalika waqila qallatil mali, ay qillatil mali. Kadhalika kila nyingine anasema kufilisika kwa mali, yani mtu alikuwa ana pesa, ana mali, ana majumba, ana magari, ghafla yametoweka, kafilisika, kawa hohe hahe, hali imekuwa ngumu. Hii tunaita jahdal bala, jahdil bala. Sasa haya yote haya utafanyaje na utatumia njia gani kuondosha dhiki za namna hii na mazito ya namna hii? Walillahi alhamdu. Hapa sasa leo tunakwenda kukupa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambako tumehusiwa sasa tuweze kuitumia dua hii. Ni dua gani? Anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu na amani zimfikie, amesema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa rehma za Mungu na amani zimfikie, yataawadhu min jahdil bala, alikuwa akikimbilia, kimbilio lake kubwa lilikuwa ni katika hii dua ya jahdil bala. Yani akipata shida kubwa kubwa, dhiki nzito nzito, basi ni jahdil bala, akifanza dua hizi za jahdil bala. Lakini kadhalika wadaraki shaqai wa suil qadai wa shamatat al-a'dai, hicho ndicho alichokuwa anapambana nacho Mtume, dua hii. Lakini dua hii ya jahdil bala ni dua gani? Hebu twende tukaione. Dua yenyewe ni kama hii ambayo tunakwenda kuisoma, ni kwamba ukipatwa na zahma kama hii, Yani maana yake ukafilisika, mali ulizokuwa nazo zote zikaisha, ukajikuta ulikuwa na uhai mzuri, afya yote ikaporomoka, ukawa na hatari kabisa ya madhara. Lakini pia ukawa una mashaka, una wasiwasi, una shida, una dhiki, matatizo yamekujaa, mpaka ulama wanasema hapa katika maelezo ya hawa ulama, anasema bihaithu yatamanna almaut, mpaka ikafikia hatua ukawa unatamani ni bora kufa kuliko kuishi, yani ni bora ufe kuliko dhiki unayoipata katika maisha ya dunia. Basi wewe unatakiwa urudi katika kusoma dua hii, ambayo dua hii imefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wale watu ambao wanapatwa na matatizo mazito mazito, dhiki kubwa kubwa, shida kubwa kubwa, mpaka zikawapelekea kukata tamaa ya maisha yao. Basi wasikate tamaa, wafanye dua hii ya jahdil bala. Na dua yenyewe inasomwa kama ifuatavyo. Sikiliza kwa umakini, na hapa katika skrini tunakuwekea. Inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza kabisa uhakikishe umechukua udhu, alafu swali rakaa mbili. Ukisha swali rakaa mbili, mswalie Mtume. Jitahidi angalau usipunguze mara 111. Alafu kisha anza kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala. Wakati ushamswalia Mtume na umefanya istighfar, utasema astaghfirullah astaghfirullah mara 111. Alafu utasema haya maneno, Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa daraki shaqai wa su'il qadai wa shamatatil a'dai. Hiyo ndiyo dua utakayokwenda kuifanya. Nairudia tena kwa mara ya mwisho, inasema Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa daraki shaqai wa su'il qadai wa shamatatil a'dai. Hapo utakuwa umemaliza dua yako. Dua hii utakuwa unaisoma, itapendeza zaidi na itakuwa safi sana kila baada ya kumaliza swala. Ukimaliza kuswali swala subuhi, basi swali rakaa mbili, alafu piga dua hiyo mara 21. Kadhalika endelea na harakati zako zingine. Ukimaliza kuswali dhuhuri, fanya dua hiyo. Ukimaliza kuswali swalatul asri, fanya dua hiyo. Ukimaliza kuswali swalatul maghribi, fanya dua hiyo. Ukimaliza kuswali swalatul isha, fanya dua hii. Dua hii utaifanya takribani siku 21 mfululizo, na kuhakikishia Allah subhanahu wa ta'ala atakutoa katika zile dhiki kubwa, katika kukata tamaa kwa maisha yako. Mungu atakuondoshea, kisha Mwenyezi Mungu atakuletea matumaini mapya, na wallahi utasurvive katika maisha ya kidunia, na utaenjoy na utafurahi na utajisikia amani na furaha ya mara nyingine tena. Hii dua ya jahdil bala ni dua moja hatari sana kwa kwenda kutoa mazito makubwa makubwa ambayo yamemsibu mwanadamu katika maisha yake. Sasa basi, kwa yoyote yule ambaye atakayetamani kuisoma dua hii, basi nakuomba usisahau, usiache wakati unasoma dua hii, usisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndugu zangu, mwisho kabisa ni kuombe usiache kusubscribe katika chaneli yetu, kwa sababu kuna mengi ambayo utakayojifunza yanayotokana na Mtume. Tunayoyafundisha sisi sio mambo ambayo tunaokota okota, bali tunakuletea vitu ambavyo vinatoka kwa Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Inshallah, kufikia hapo, naomba nikukumbushe kuhusu kitabu. Tunavyo vitabu ambavyo vitabu hivi ni majina pekee ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vitabu vyenye majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu sio vitabu, kitabu. Kitabu hichi kina majina 30 ya Mungu, ambayo majina haya tumekuchagulia rasmi kwa ajili yako wewe. Katika haya majina 30, kila jina lina dua yake. Mfano, kuna dua ya kuondosha kusahau sahau, kuna dua ya kuondosha maradhi, kuna jina la kuleta mali, na kila jina lina mfumo wake. Kitabu hichi kinapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Utatumiwa katika WhatsApp yako na wewe utakwenda kukiprint, alafu utapata kitabu cha kusoma, au unaweza ukakisoma katika WhatsApp yako mule mule ukawa unakitumia katika simu. Hii sadaka ya shilingi 15,000 ni kwa sababu ya kupata bando tu, ili mradi tuendelee kukuletea mada tofauti tofauti za kujifunza harakati za masuala ya dua pamoja na tiba. Mwisho kabisa tunakuletea tangazo la yoyote anayetaka nusra ya ndoa. Kama ni mume unataka mke, njoo tutafute katika namba zetu utapata. Kama ni mke unataka mume, basi njoo tutafute katika namba zetu utapata. Hakuna gharama yoyote isipokuwa tu ni wewe kuja na kuweka uthubutu kwamba unataka mke wa kuoa au unataka mume wa kukuoa. Inshallah, kufikia hapo ni kuase tena, usiache kusubscribe, usiache kushare na wenzako wakapata kujifunza haya madaris ambayo tumekuwa tukiyafundisha. Kufikia hapo niseme ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundian almaarufu Uncle K. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.